Hivi ulishawahi kufikiria kwamba inawezekana USA kuingia kwenye vita na Iran anaweza akawa alilazimishwa pengine? Yes, kuna asilimia kubwa sana inasemekana kwamba USA amelazimishwa na Israel kuingia kwenye vita ya Iran. Kuna video nyingi sana ambazo zimekuwa zikivuja sasa hivi mtandaoni zikiwaonyesha baadhi ya maofisa wa jeshi la Marekani, lakini pia raia wa Marekani, lakini pia baadhi ya maseneta wa nchini Marekani wakipinga kitendo cha USA kuingia moja kwa moja kwenye vita dhidi ya Iran. Lakini ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii utagundua kwamba inawezekana ikawa ni kweli Donald Trump amelazimishwa kuingia kwenye vita dhidi ya Iran, na aliyemlazimisha si mwingine ni Israel. Hii ni kwa sababu kama utakumbuka, wakati Donald Trump yuko kwenye kampeni alitumia kigezo cha vita kumponda sana na kumpotezea nguvu Joe Biden, na hii ilisababishwa na Marekani kuwa mgongo wa nyuma kumsapoti Ukraine wakati anapambana na Russia. Na Trump aliapa kwamba ndani ya siku 7 za kwanza akiingia atastop vita zote ambazo zinaonekana zimesababishwa na USA, ambazo USA amesimama kama mfadhili na kusababisha machafuko katika hizo nchi ambazo vita inaendelea. Lakini mambo yamekuwa tofauti sana baada ya Trump kuwa madarakani, na wengi tunajua kwamba Trump alipoingia tuliona ushirikiano wake na baadhi ya viongozi mbalimbali ikiwepo kina Kim Jong Un, kina Putin, nadhani washakutana na Trump mara kadhaa, na hii ilikuwa inaonyesha, ilikuwa ni picha nzuri kwamba huenda Trump akawa mkombozi wa kuifanya dunia iwe na amani. Lakini tunaona kadiri siku zinavyoenda mambo yanazidi kuwa tofauti sana. Marekani amejiingiza moja kwa moja yeye mwenyewe bila kutumia mgongo wa nyuma kama ambavyo alikuwa anatumia hapo nyuma, amejiingiza moja kwa moja kwenye vita na Iran. Alafu inaonekana kama Israel pia anamsapoti Marekani kuishambulia Iran, lakini inasemekana kwamba Israel ndiye mhusika mkuu wa vita dhidi ya Iran na amemlazimisha Marekani, na actually inasemekana amemlazimisha Trump kutokana na kile ambacho kimemsibu Trump hapo nyuma. Basi ili kukausha zile skendo zake imemlazimu yeye aingie kwenye vita moja kwa moja, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano wa Trump kupoteza utajiri wake, lakini pia kufia jela kutokana na siri mbalimbali ambazo zilikuwa zimeshavuja kuhusiana na Trump. Kuna watu ambao walikuwa wanachunguza kuhusu Trump, wale kwa mfano wale maafisa wa FBI ambao wamefukuzwa kazi mpaka sasa, lakini kuna Epstein Files ambayo hii ni kesi ambayo ilikuwa inawakumba matajiri wengi sana wa USA na dunia nzima. Kuna video zilikuwa zimevuja, kuna files zilikuwa zimevuja ambazo zilikuwa zinaonyesha mambo machafu sana ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye kisiwa cha Epstein, na Trump alikuwa ni mmoja kati ya mhusika mkuu, na inasemekana kwamba wahusika wakuu ambao wamevujisha siri hizi ni Israel. Mossad ndio wamehusika sana kwenye kuvujisha hizi siri na wamemlazimisha Trump aingie moja kwa moja, na ndio maana ukiangalia ni kama hakuna sababu kubwa sana ambayo ilikuwa inamlazimisha Trump kuja moja kwa moja na kumshambulia Iran, lakini amefanya hivyo tena, amefanya kwa nguvu kubwa sana, na Israel akaja akamuunga mkono. Tofauti na hapo, kuna migogoro mikubwa sana ambayo Trump I mean Marekani alikuwa nayo na mataifa mengine, pengine ilikuwa inaonekana kama ni migogoro ya moja kwa moja ambayo pengine ndo tungesema kwamba labda Marekani alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye vita lazima, lakini hajawahi kuingia kwenye vita, lakini hili ameingia moja kwa moja yeye kama yeye. Sasa hii inasemekana kwamba ni nguvu ya Mossad, nguvu ya Waisraeli ndo imemlazimisha Trump, kwa sababu otherwise anaweza akakosa utajiri wake, lakini pia akaishia jela maisha yake yote yaliyobaki. Lakini pia matajiri wengi sana wa Marekani wangepoteza utajiri wao kutokana na Epstein Files. So Marekani na watu wenye nguvu wakakubaliana kwamba ni bora wakaingia vitani ili hili lipite, na ndio maana atangia vita ya Israel, USA na USA tangia vita ya Israel, USA na Iran ianze, unaona hakuna media ambayo inazungumzia kuhusiana na Epstein Files. Hakuna sehemu utakuta wanazungumzia Epstein Files. Kila kitu na kila sehemu unakuta wanazungumzia kuhusiana na hii vita. Na hii haikuanza hapa. Actually ilianza kwa Maduro kule Venezuela, akazungumziwa sana Maduro kama Epstein ikawa imepotea, lakini bado jamaa kaingia hapa, then hapa ndo kama amemaliza kabisa na dunia kama inaenda kusahau kuhusiana na mambo ya Epstein Files. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Mimi naitwa Vinex5 na hii hapa ni The Scope.